Mbele yangu huyu ni mwanafunzi mwenzangu, yeye anatoka katika chuo hichi hichi cha Arusha, lakini yeye ni mlemavu wa kusikia. Vile vile katika chuo chetu tunafundisha watu wa aina hii, hatubagui watu wowote. Yeye atajieleza jina lake ni nani na anatokea anafanya nini, amepata faida gani anapojifunza mambo haya, na pia atakueleza kwa nini anaonyesha vitu hivi na kwa ujumla. Kwa hiyo karibu sana kumfahamu. Mimi ni mkalimani wake, nitakuwa pamoja nawe. Karibu. Anasema asante sana. Kweli jina lake yeye anaitwa Elizabeth Emmanuel. Yeye ametokea katika chuo cha VETA Arusha, na kwa kweli kwa sababu Tanzania ni sehemu sahihi ya uwekezaji pamoja na biashara. Anasema sisi VETA Arusha tumeamua kujifunza mambo tofauti tofauti, kwa sababu moja ya mambo matatu ambayo atakayomsaidia ni kwanza, anapojifunza anapata ubunifu mzuri sana, na utengenezaji huu unamsaidia yeye kibinafsi. Kwa mfano, anaweza akafanya kazi zake na akaposti katika mitandao ya kijamii na ikawa rahisi kwake kupata ajira. Kwa jambo la pili, zamani yeye alikuwa hajui mambo haya, lakini alipojiunga katika chuo cha VETA Arusha aliweza kupata ujuzi huu na sasa hivi anafurahia kuwa mmoja wa wanafunzi katika chuo chetu. Kwa hiyo ni muhimu sana, kwa sababu kuna makundi maalum, walemavu, maalbinism na wengine wengi ambao wangependa kujifunza mambo haya, kuendesha mashine. Kwa hiyo mambo haya yanatusaidia sisi walemavu kuweza kupata ujuzi zaidi. Kwa hiyo sisi tuna ombi lake ni kwamba anatamani viongozi au watu wengine wote waweze kumsaidia, waweze kuwasaidia walemavu katika jambo hili. Kweli ni muhimu sana, kwa sababu watalii wanapokuja na kuona walemavu wanafanya kazi hizi na kuonyesha vitu hivi ni rahisi. Karibu sana kuona baadhi ya mambo ambayo tumeonyesha katika chuo chetu cha VETA Arusha. Kwa mfano, mavazi haya ni haya hapa mbele yako. Ungependa kuona? Moja ya vazi ni hili hapa. Hili ni begi. Ni begi, lakini ni begi la kiasili kabisa. Ukiliangalia unaweza ukalipata katika nchi za Ulaya, lakini unaweza ukafanyia biashara hapa hapa Tanzania kwa sababu inaonyesha uhalisia. Unaweza ukaweka pesa zako mfukoni, lakini baadaye zikapotea. Lakini unapokuwa katika begi hili ni rahisi sana kuzihifadhi. Huo ni mto. Mto huu unavaliwa wakati mtu anaposafiri. Unaposafiri safari ndefu, unaweza ukakaa vizuri na kulala bila kuumiza shingo yako. Katika chuo chetu tunabuni. Jambo lingine ni pochi. Unaweza ukadhani ni pochi hiyo, lakini si pochi. Unafikiri hii ni pochi, lakini baadaye unapoonyeshwa ndani unagundua mambo mengine makubwa zaidi. Moja mambo utagundua, tazama anapofungua ndani. Wow, si pochi bali ni mfuko. Ni mfuko unaweza kuukunja ukawa kama pochi, na baadaye unapopeleka katika supermarket au sokoni unashangaa unafungua na kuendelea na shughuli nyingine. Pili ni t-shirt. Ni t-shirt ya kola, iweza ya mtoto au mtu mkubwa. Unapofungua ndani unaweza ukashangaa kuona kwamba imeongezwa vitu vya asili ambavyo vinavyomsaidia. Pochi hii ni sawa na ile pochi ya kwanza ambayo tuliona hii hapa pia, lakini hii inatumika kwa wanaume, lakini pesa zake ni tofauti. Jambo lingine ni kwa wale wamama wa jikoni. Wale wamama wa jikoni wanaweza wakawa wanapika lakini wakaungua mkono, lakini tunapotumia jambo hili lililobuniwa katika chuo chetu, mfano atakuonyesha, hiyo ni gloves. Gloves hiyo ni mkono mmoja, unaweza kushikia sufuria yako wakati wa kupika. Hiyo ni pili, unaweza kushikia wakati wa kuepulia sufuria yako, pia inamsaidia kutokuungua mikono wakati wa kunani. Pia ya tatu ni hiyo ambayo unaweka sufuria yako ili kuepusha kuungua kwa meza yako. Pia tuna pochi nyingine sawa sawa na zile za kwanza mbili ambazo tumevaa, lakini pochi hii inavaliwa nusu na pia inavaliwa vile vile na wafanyabiashara au watu wanaopenda fashion pia. Vile vile katika chuo chetu tunatengeneza kitu kinaitwa laptop bag. Hii inamsaidia rahisi mtu yote kuweka laptop yake na inakuwa katika hali ya usalama, kwani kwa ndani ni soft kabisa na ina uwezo wa kutoingiza maji begi hili.
Mbele yako tena kuna mavazi ya tamaduni tofauti tofauti za Kiafrika. Tamaduni hizo, moja ya mavazi haya yanayokuonyesha ni yale ya wanawake wenye mimba au mtu anaamua kuvaa kibinafsi tu kwa ajili ya urembo. Ishu nyingine ni mavazi ambayo yanatengenezwa Afrika lakini watu wenye tamaduni za Kinigeria. Katika chuo chetu tunatengeneza mavazi hayo na yanaonyesha utofauti tofauti na vyuo vingine. Pia kwa juu tuna mavazi ya aina tofauti tofauti. Mavazi hayo ni vitambaa vya kawaida kabisa, lakini vitambaa hivyo tunaviongezea urembo na kuonekana tofauti na nguo za kawaida. Kwa sababu leo akija mtalii na ukimwambia sasa karibu ununue nguo ya kitambaa cha kawaida, lakini haina utofauti wowote, anakuambia hata kule kwetu vipo, lakini tunaongeza kitu ambacho yeye mwenyewe atafurahia. Vazi hili mbele yako ni vazi la aina ya Kimasai. Pia katika chuo chetu tunatengeneza mavazi haya na kuibua uhalisia wa sehemu husika. Katika vazi hili la tamaduni ya Kimasai linamuonyesha huyu ni vazi la binti wa kike ambaye anakwenda kuolewa. Kwa hiyo katika lugha ya kabila la Kimasai vazi hili linaonyesha kwamba ni binti anaenda kuolewa. Pia tuna mabegi magumu haya hapa. Ukiwa umeona begi hili ni gumu sana sana sana, tunasema unaweza ukalivaa zaidi ya miaka 5 hadi 6 ikiwa wewe ni mtunzaji. Pia tuna mavazi mengine ya asili, ikiwa vazi hili hapa ni vazi ambalo watalii wengi wanapenda kwa sababu linaonyesha Uafrika, uhalisia wa Afrika kabisa, la rangi tofauti tofauti. Tisheti hizi ni za kawaida, lakini kwa nini tunaziita si za kawaida? Sisi zina ubora wa ziada. Ubora huu wa ziada umeongezwa katika picha tunayoiona hapa. Ni picha ambayo imechorwa na vitambaa tu. Katika chuo chetu tunafundisha wanafunzi kufanya vitu kama hivi. Hivyo basi kuna kitu kingine hapa, hili ni begi. Begi hili ni kigumu sana. Tunalifundisha katika chuo chetu pia tunawafundisha wanafunzi kutengeneza kitu kama hichi hapa. Umeona? Ni vitu vizuri sana tunavyofundisha katika chuo chetu. Pia tuna vazi lingine tunalobuni. Vazi hili ni la asili ya Datoga. Datoga hawa wanaishi mkoani Manyara mpakani na watu wa Singida. Kwa hiyo vazi hili tunaoonyesha watu hawa Datoga, lengo ni nini? Si Wamasai tu wanaoishi Arusha tunaofundisha vazi hili. Mwanafunzi yote anayetokea katika chuo chochote, anayetokea mkoa wowote, anapokuja katika chuo chetu, tunamfundisha utamaduni alipotokea yeye mwenyewe. Lengo ni kufumbua vile vitu ambavyo tulivisahau, ambavyo mababu au mabibi zetu walituachia. Ndiyo, kweli. Zamani wakati sijajiunga na VETA na nilipojiunga na VETA kuna mambo mawili mazuri niliyojifunza. Kwanza, amepata utaalamu mzuri wa ushonaji. Utaalamu huo umeweza kumsaidia yeye kibinafsi kufanya mambo mengi sana ambayo alizani zamani yeye ni mlemavu na hawezi kufanya. Alipojifunza mambo haya yamemsaidia yeye kwanza kuweza kupata marafiki wengi na pia kufanya kazi zake kupitia intaneti. Anaweza kujifunza na inakuwa rahisi kwake kupata kipato na pia anaweza kufundisha wanafunzi wengine mambo mazuri anayojifunza kama haya. Anasema baadaye anafikiria ikiwa kwamba anaweza kufanya utafiti na pia anaweza kufanya kazi ya kubuni mambo mengine mazuri na kutafuta wengine walemavu na kuweza kuwasaidia sana. Pia anatamani sana walemavu wenye mahitaji maalum waweze kupata elimu hii na kuweza kuwafundisha kupitia yeye akiwa kama balozi wa mambo haya. Tatizo yapo kwa sababu walimu wengine wanamfundisha masomo mengine inakuwa changamoto kuelewa tofauti na fani ambayo anaojifundisha. Kwa hiyo anaangalia lakini baadaye kuelewa inakuwa ngumu. Kwa mfano michoro kwake inakuwa rahisi kuelewa tofauti na mambo mengine kwa sababu yeye ni kiziwi na inakuwa changamoto kubwa sana kujifunza ikiwa mwalimu hajui lugha ya alama. Yeye mwalimu atazungumza tu, atazungumza tu, lakini mwisho wa siku yeye huenda akatoka darasani hajui jambo lolote. Lakini baadaye anapokaa na wanafunzi wengine, anajifunza na kuuliza maswali mengi, huenda akaelewa. Lakini kwa sababu anasali kwa Mungu kila siku, anaweza kumsaidia anapozungumza na wanafunzi wenzake.
Nini ushauri kwa serikali kwa ujumla wake kuhakikisha kuwa watu ambao wananani kama yeye wanaweza kuwasaidia?
Kwa serikali.
Yeye anatamani sana kuiomba serikali ya Tanzania kwamba viziwi kuwatafutia mkalimani katika chuo vingi vya VETA hapa nchini Tanzania. Kwa sababu walimu wengi wanaofundisha katika vyuo vya VETA hawajui lugha ya alama, lakini wanapopata mkalimani inakuwa rahisi kwa wao viziwi kuweza kuelewana na mwalimu. Kwa hiyo anaomba serikali kutafuta wakalimani waweze kumsaidia katika vyuo vya VETA ambavyo wanafunzi viziwi wapo. Anasema kujifunza kwake ni rahisi sana, na pia walimu wanapomfundisha yeye anafikiria na anafanya utafiti kupitia simu yake. Moja kwa moja ana uwezo wa kufahamu mambo haya tofauti tofauti kupitia simu yake. Kwa hiyo teknolojia pia inamsaidia viziwi kuweza kuelewa mambo haya na kutengeneza vitu vizuri zaidi vya asili. Kwa mfano pochi za zipu ambazo amekuonyesha tangu mapema. Watu wengi wakiziangalia wanaweza wakasema hii ni pochi ya kawaida, lakini wanapofungua kwa ndani wanashangaa ni ya ajabu sana. Kwa mfano moja inakuwa ni mfuko. Kwa hiyo mambo haya anayachunguza katika mtandao na kugundua mambo mengine mazuri sana. Ndio haya yalikuwa mwisho. Asema walemavu au viziwi huenda akawa peke yake tu, hapana. Yeye anataka kuwa balozi mzuri wa kueleza mambo haya yanayopatikana katika chuo cha VETA kwa kuandikia ujumbe basi.